Mambo vipi team Kenyan Media popote mlipo, karibu tena ili tuweze kuzungumza mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, hili jina ambalo unaona hapa, kile ambacho nakuomba kama we ni mgeni, piga subscription tuweze kusonga mbele kama team moja ya Kenyan Media. Katika kanda hii, wapenzi watazamaji, ninataka tuweze kuangazia jinsi ambavyo kijana chipkizi mwenye ameweza kupea baridi serikali yake Rais William Samoei Arap Ruto, kijana ambaye siku za hivi karibuni ameweza kujulikana, Morara Kebaso. Morara Kebaso anasema kwamba aliweza kukwepa kukamatwa kipindi ambapo alikuwa anatoka ndani ya Citizen TV siku ya Jumatano usiku. Na nielewa, tunataka tuweze kuangazia ni kitu gani hichi ambacho kiliweza kufanya mpaka serikali inataka kuweza kumkamata Bwana Morara Kebaso, kijana mwenye umri wa miaka 28. Jumatano usiku ilikuwa ni JKI Live. Ilikuwa ni JK Jeff Koinange live upande wa Citizen, na waliweza kumwalika Morara Kebaso. Morara Kebaso amekuwa akienda pale ambapo serikali imeweza kutenga uongo, anatengua ule uongo. Mfano, mahala ambapo unapata kwamba serikali ya Bwana Ruto imeweza kulaunch miradi zaidi ya mara tatu, kipindi ambapo alikuwa deputy president, kipindi ambapo amekuwa president, na ameweza kurejea kwa mara ya tatu. Ameweza kulaunch ile miradi, na unapata kwamba ule mradi baada ya kuzinduliwa na rais, unapata kwamba miezi minne mitano huo mradi hauanzi, licha kwamba Bwana Ruto kusema eti kwamba wametenga kiasi fulani cha hela ili kuweza kufanya ule mradi. So Morara ameweza kuwasaidia Wakenya wengi sana, kuwaelimisha kuhusiana na hii serikali, jinsi ambavyo inapora na kufyonza pesa za wananchi. Up to date as we speak, sasa hivi huwezi ukadanganya mwananchi, hawezi kabisa. It seems that Morara Kebaso sasa hivi ana act kama mtu ambaye ni opposition leader katika taifa letu la Kenya. Anatengua uongo wote ambao President Ruto ameweza kutenga kando. Na nielewa wapenzi watazamaji. Sasa kuna suala ambalo limeweza kupea State House kiwewe sana. Swala la William Ruto kumpigia Morara Kebaso simu kumpea kazi. Kipindi ambapo Morara Kebaso alikuwa Citizen TV, aliweza kusema kwamba William Ruto alimuapproach kwa simu, akampigia simu direct na kumwambia kwamba Morara Kebaso, fanya hivi, tunaona unafanya kazi nzuri, unatu expose, ninaomba uache kutu expose tukupee kazi kwa serikali. But Morara akasema kwamba siwezi nikachukua hiyo kazi, ninaridhika na kile ambacho ninafanya, ninaridhika na hiyo workshop ya viti ambayo ako nayo. Sasa Morara Kebaso alipoweza kusema upande wa Citizen kwamba alipigiwa simu na rais akampea kazi ila akaweza kukataa, Hussein Mohamed ambaye ni msemaji wa Ikulu aliweza kuchemka, akapiga simu Citizen TV akigombana, oh, sijui mbona Citizen wameweza kupea Morara Kebaso nafasi aende kuharibia William Ruto jina. Do you think Morara Kebaso can lie? Do you think Morara Kebaso can lie? Huh? Do you think Morara Kebaso can lie? Hussein Mohamed aliweza kugombana vikali sana mpaka watu sasa hivi wanauliza, let me ask you. William Ruto ameweza kutoka ndani ya State House, ameenda nje ya State House, ameacha Hussein Mohamed ndani ya State House.
Aende kule nje apige simu jinsi ambavyo anapendanga kushika hivi. Apige simu. Atakuwa ameambia Hussein Mohamed yule ambaye wamezungumza na yeye. Hussein Mohamed anakuja kupiga simu Citizen akigombana jinsi kama hii.
Jeff, it's just unbelievable. I mean, I wasn't following, but I was told about this. I'm just shocked at what the gentleman Morara is saying. I wonder why he would lie on national TV that the president called him. I mean, it's ridiculous that I have to respond to this, but let me do it because you, Jeff, you're my friend. We work together, but you let it happen on TV as well, on national TV. So, for the record, such a call never happened. It's a figment of his imagination. But what is more shocking, Jeff, is that you can allow anyone to come on TV and tell you such a thing without demanding any proof or substantiation, and you just buy it, hook, line, and sinker. I mean, all you should have done, at the very least, is say that that is, or those are his words, and it's an alleged claim from him, not just to accept and say that, okay, the president called him. Anybody can say that. Many people say that.
Mohammed, the State House spokesperson there.
He's just doing his job.
He's doing his job, and you know,
I'm so sad that they have an honest man lying for them.
you think he's lying?
He is. This is the number of the president. We can send him.
And you said he called.
We can send him 10 bob on M-Pesa and see whether the name is William Ruto. I mean, here it is. Okay, I don't think it's appropriate for me to start saying the number of the president on live television.
Yeah. But don't forget, don't, yeah.
But let me just show you. Let's send him 10 bob.
No, don't send him. Don't send him.
Let's send the president 10 bob.
No, remember.
You know, kipindi ambapo Hussein Mohamed ameweza kukataa kwamba Morara Kebaso hakuweza kupigiwa simu na William Samoei Arap Ruto, rais wa taifa la Kenya, Wakenya wameweza kuconnect dots na wakasema kwamba hili jambo ni la ukweli. Serikali iliweza kumpea Morara Kebaso kazi ila akaikataa. Kwa sababu gani? Wiki jana kulikuweko na workshop Nairobi ya katiba. Wananchi walikuwa wanasherehekea katiba pale. Msemaji wa serikali bwana anaitwa nani huyu? Isaac Mwaura alikuwa pale. Morara Kebaso na yeye alikuwa pale kama chief guest, alikuwa anazungumza. Baada ya ule mkutano kuweza kukamilika, wananchi waliweza kumuona Morara Kebaso akiwa na Isaac Mwaura wakibadilishana nambari. Where do you think ile nambari ambayo Morara Kebaso na Isaac Mwaura waliweza kubadilishana ilienda wapi? Kidogo kidogo tukaweza kuona there is a certain guy who works at State House ambaye ni blogger wa serikali kama vile Dennis Itumbi, akiwa na post kwamba Morara Kebaso is set to be appointed. And in fact that post is there. Alipost last week, mwenye anaitwa Muchiri Gishuri. Mnaweza mkaenda mkamtafuta kwenye mitandao ya kijamii. Muchiri Gichuri aliweza kupost hivi: Morara Kebaso is set to be appointed as Deputy Director of Public Communication in the office of the government spokesperson. This is what we call Godspeed, and congratulations to him. This guy works at State House and he is a blogger to William Ruto. So he can't lie too. Na unaona eti kwamba Morara alikuwa amepewa kazi aende kufanya kama director wa mawasiliano katika afisi yake mtu ambaye anaitwa Isaac Mwaura. Lakini Morara Kebaso akaweza kukataa hiyo kazi. Na sasa hivi unaona Hussein Mohamed anachemka akikataa eti kwamba Morara Kebaso hakupewa kazi, hakupigiwa simu. Na mtu ambaye anafanya kazi State House aliweza kuambia wananchi kwamba Morara amepewa kazi, anaenda kufanya kazi upande wa idara ya msemaji wa serikali kama mtu ambaye anasimamia mawasiliano. Hao watu wanabeba wananchi kama wajinga sana. Sasa baada ya hayo kuweza kutendeka, Baada ya hiyo purukushani kuweza kutokea upande wa Citizen TV na Wakenya wameweza kuhakikisha hilo. Nao ikafika kipindi ambapo mahojiano kati ya Jeff Koinange na Morara yameweza kukamilika. Sasa Morara alikuwa anaelekea nyumbani. But Morara kipindi ambapo alikuwa Radio 47 hii leo siku ya Alhamisi tarehe 29 asubuhi aliweza kusema kwamba kipindi ambapo alikuwa anatoka aliweza kupatana na magari ambayo hayana number plate yakimngojea. Ilibidi akaweza kuitisha bodaboda, akawacha gari lake Citizen, akapanda bodaboda, akaenda akalala kwa rafiki, na akaamuka kutoka kwa rafiki akaelekea Radio 47 kwenye mahojiano. Na Wakenya wameweza kuhakikisha hilo kwamba huenda likawa ukweli, kwa sababu zile nguo ambazo alikuwa amevaa upande wa Citizen TV siku ya Jumatano usiku ndizo zile zile nguo ambazo alikuwa amevalia akiwa upande wa Radio 47. Kwa sababu mwenye aliweza kupost hii post alisema hivi: Morara mentioned that after leaving Citizen TV last night, unregistered car was waiting for him outside the gate. To evade the situation, he had to use a motorbike and a cab to make his escape. Eventually, spending a night at a friend's house, he was at Radio 47 this morning with the same clothes he was wearing yesterday. Nasikia wapenzi watazamaji, alipata wakiwa wamemtegea. So serikali hii inataka kutumia kila mbinu kumnyamazisha Bwana Morara asije akazungumza ukweli ambao uozo ambao uko ndani ya hii serikali. Hapa ndipo tumeweza kufika. Yaani eti iliweza kubidi aache gari lake ndani ya Citizen atafute bodaboda, kwa sababu najua hawa watu hawa wako na nambari za bodaboda. Kama wewe hauna nambari ya bodaboda, tafuta nambari ya bodaboda hata mmoja, kwa sababu usiku wa manane mtoto anaweza akakawa mgonjwa, ama wewe mwenyewe unaweza ukawa mgonjwa, upigie bodaboda akuchukue, kitambo ambulance ifike, mambo yatakuwa yameharibika. So akapigia bodaboda ikamkujia, akavaa kofia, akaenda akalala kwa rafiki. Kutoka kwa rafiki hii leo akaamkia mahojiano ndani ya Radio 47, na zile zile nguo ambazo alikuwa amevaa akiwa Citizen TV ndizo zile zile ambazo alikuwa amevaa akiwa TV 47, yani Radio 47. TV 47 na Radio 47 ni kitu kimoja, na nielewa wapenzi watazamaji. So hapa ndipo tumeweza kufika. Mara ya kwanza Morara akaweza kukataa serikali kazi yake, walikuwa wanataka kumnyamazisha kwa kuweza kumpea kazi, akakataa. Sasa hivi wanataka kumkamata na Subaru Boys unregistered, unajua hiyo ni Subaru, ili waweza kuhakikisha kwamba wanamfinyafinya kidogo aache kuexpose serikali, kwa sababu unaelewa kwamba wapenzi watazamaji, kama kuna kitu ambacho serikali inaogopa kabisa na haua haitaki kiweze kuonekana kwa Wakenya, ni kipindi ambapo mtu anajaribu kuwaelezea Wakenya ukweli jinsi ambavyo serikali inawafyonza. Serikali haitaki kabisa kukua exposed. Na nielewa wapenzi watazamaji, Morara has not done anything. Kazi yake tu ni kuexpose serikali mahala ambapo wameweza kutenga uongo, anaenda anatengua ule uongo, anawafunza wananchi jinsi ambavyo wanapaswa kuweza kupata civic education before 2027 elections. Unajua akiwa radio, akiwa TV, Citizen TV siku ya Jumatano, nakumbuka JK Jeff Koinange akimuuliza hivi, hii kazi ambayo unafanya bwana, hauogopi kukamatwa na serikali? Hauogopi kukujiwa na Subaru? Akasema kwamba yeye ameweza kuachilia maisha yake kuelekea kwa Mwenyezi Mungu.
Kando na kuweza kuachilia maisha yake kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, lazima utumie ujanja saa zingine. Huu ujanja ambao aliweza kutumia kupanda bodaboda kutoroka. Sio eti ameweza kuua mtu anakamatwa, sio eti ameweza kuandaa maandamano anakamatwa. Hapana. Yaani just educating Kenyans kwamba huyu mjamaa aweza akafanya kazi, kazi yake ni kutenga kutenga chini ya miezi 6. Lakini serikali haitaki hilo. William Ruto anaona amefikishwa mwisho kabisa, mpaka wanataka kuweza kumkamata Morara Kebaso ili kuweza kumnyamazisha. What can you tell the government? For me, I can tell Morara Kebaso kwamba aendelee na hiyo kazi ya kuexpose serikali, aendelee kabisa, lakini a take care. Asikubali vitisho kutoka kwa serikali. I know from now henceforth serikali itajaribu kutumia vitisho, but ajichunge, asikubali vitisho, asikubali kupewa kazi, na Kenya itakuwa sawa sawa. Because as we speak sasa hivi hatuna opposition leaders. Yeye akikuwa opposition leader hapa sasa hivi apige hii serikali msasa, afanye ile kazi ambayo wabunge wanapaswa kufanya, Kenya itakuwa nywee. What is your take, ladies and gentlemen? What can you tell Morara Kebaso after escaping a planned unregistered vehicle arrest? Narejea na mingi tena zaidi. God bless you. See you in the next video.